Sania ngapi za mchele venye hakuna, inawezekana mwingine hawezi chukua yote, si ndio?
Pelekee maiki.
Ha. Haraka haraka sababu ya wakati.
Amen. Nilikuwa nasema hivi, kuna mtu hawezi chukua ile yote, si ndio? Lakini tunaweza amua hizi tatu bakiti tatu za mchele, wanne wasimame mahali pamoja, wanne pamoja. Sababu ya kusema hivyo ni kwamba mimi nilikuwa nitajitolea kwa kile kipasania kimoja, sijui ni pesa ngapi ya tamu, lakini kwa upande wangu nitatoa 1500. So kama ukipata kwingine akaenda zaidi.
Haya, 1500. Nilikuwa nangojea tu hiyo pesa atatoa ni ngapi? 1500. Mimi huwa nasimama ah? Nelson. Ya, ukitaja tu hiyo pesa uko kwingine. Ehe. Pesa ngapi?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nasema kwa mitungi 10 ya maji fresh.
Milioni 10.
Mitungi 10 ya maji
Niseme naenda kununua kiwanja saa hii. Yaani nimesikia nasimama na milioni 10 peke yake. Kumbe ni ya maji. Kumbe ni mitungi 10 ya maji. Maji ya fresh.
fresh.
Mitungi 10 hiyo ni pesa ngapi? 400. 700. Mtungi mmoja ni 35. Haya, piga hesabu ya mitungi 10. 350. Haya, 350 mitungi 10 ya maji fresh. Haya, mwingine ametoa, yani si lazima ununue kile kimchele kama vile nani amesema. Unaweza jitolea upande wako wa pesa tukajumuisha tukapata hiyo milioni 3. Yes, patie mic.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mi pia na add kwa yule vile amesema 15, mi nitatoa 1000, lakini kwa sasa naanzia na 500.
Yeah. Ni 1000 bado. Shika, shika, shika. Okay. Kusema na kutenda.
Sheila.
Sheila. Hilo jina nalo limetoka huko limefanya kushuka na ndege. Sheila. Kuna mwingine anaitwa Sheila. Bahati nasibu hiyo. Photocopy. Haya, mwingine yeye amesema atasimama na 1000. Ameanza na 500. Jitolee tu mwanangu. Kuna wale waliojitolea tayari ni sawa. Kuna hao wengine jitolee kwa kitu fulani. Si lazima ile kitu, toa tu kwa uwezo wako wa pesa. Kama utatuletea kigunia, ehe. Sasa uongee unaniangalia.
Ilikuwa Mama Rose ametoa 1000 na huyu ametoa 1500, zitakuja 2500.
Ah. Ah. Ah.
Mimi nitaongezea 1000, itakuja 3500.
Sasa maliza mchezo. Naona hiyo kigunia kimoja kimeisha. Nataka watoto ambao wanapiga mahesabu. Amen. Anaitwa Lucy Wanjala. Yeah. Yes, haya. Tumepata hiyo kamoja. Wewe simamia tu, mwenzako atajitokezea tu from nowhere. Kuna mwingine anangoja wewe uanze. Kuna mwingine anangoja wewe uanze. Kuna wengine hawaja hata mbinguni wanataka kuanziwa. Uliza.
Ukitoa hiyo bado ile 500 utatoa?
Ukitoa ile 500 haina haja utoe. Kama utatoa ile kama utatoa donge nono. Sasa utoe 500 ya nini? Haya. Tumesongeza hiyo kwa wale wamesongeza. Twende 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 jamani, tumalize wakati. Tunataka hiyo ya.
So
Wewe leo umekuwa hapa. Nimeona my daughter.
niko
Wow. Shule kulikuwaje? Nanisalimia bana. Alafu nashika pua. Yaani wakiingia msichana haya sawa mtoto wangu. Asante kwa salamu. Ya?
sasa, ile 500 ilikuwa haitakuwa after kutoa zile vitu zingine.
Ukitoa 500 si lazima iwe.
Si nilikuwa nimeahidi tomato ya 500 na cucumber ya 100, so nitatoa 1000 kwa hiyo ya mchele.
Sasa zile zingine tufute.
Hizo zikae pale pale. Kwa hiyo ya mchele nitachangia 1000 kwenye kigunia ya mchele, zibaki pale, eh.
Oh, yani zile ambazo ulitoa ziko pale pale alafu muongeza ya mchele. Pigia makofi. Mungu nipatie watoto Wanaojali kile kinachoendelea kanisani ni wazae. Tena mimba itawekwa na Roho Mtakatifu. Usiulize itazaa na wapi.